Naam, tunaendelea na stori yetu sehemu ya tatu inajulikana kwa jina la Huruma Yake. Endelea kufuatilia mkasa huu. Safari iliendelea, lakini njiani kulitokea majanga. Gari iliharibika, ikabidi wasubiri hapo itengenezwe ili wapate kuendelea na safari. Ilichukua muda mrefu kidogo, na baadaye safari iliendelea. Walipofika Dar es Salaam ilikuwa ni usiku sana. Davy alimwambia Jonita, sasa hivi ni usiku sana, lakini je, kuna usalama wa kwako kufika nyumbani? Jonita akamwambia hapana, kwa sababu kwetu ni mbali sana kutoka hapa. Davy alimwambia, kwangu si mbali na hapa, waonaje ukaenda kwangu alafu kesho ukaondoka mdogo wangu? Jonita alimwambia, nitashukuru sana kaka yangu, na Mungu atakulinda daima. Walianza safari hadi nyumbani. Walipofika walianza hadithi. Jonita alitaka kumuuliza Davy kitu kimoja. Akamwambia, samahani, pasina shaka wewe una mke. Davy alicheka kisha akamwambia, la hasha, sina mke. Jonita alizidi kumuuliza, kwa nini angali umri wako unaonekana kabisa unaweza ukaoa, unaishi mwenyewe katika nyumba kama hii eh? Unaishi mpweke au yupo lakini bado unasubiri kwanza? Alimwambia hapana, ni stori ndefu nikikuhadisia. Imekuwa kipindi mpaka sitamani tena kuona mwanamke katika maisha yangu. Jonita alionekana kushtuka kidogo, hata kuonyesha makunyanzi kwenye paji la uso wake. Kisha akamwambia, ni matatizo gani mpaka uwachukie hawa wanawake? Akamwambia, nitakuelezea. Alimwelezea japo kwa ufupi. Akamwambia, maisha yangu katika mahusiano yalikuwa ni magumu sana. Nilipitia maisha magumu, nilikuwa sina kitu. Kutoka Kariakoo mpaka Mbezi nilikuwa nikitembea kwa mguu. Ilikuwa ikiniuma sana. Nilikuwa nimpende nani akubali? Nilikuwa nimtake nani anipende? Kulikuwa hamna. Nilibahatika kumpata mrembo na nikasema huyu ndiye wa maisha yangu. Lakini alipogundua maisha yangu kiundani, alinifedhesha. Aliniambia, jinsi ulivyo hufanani kuwa na mwanamke wa aina yangu. Wewe kwangu ni kama mtumba. Angali mimi nahitaji special.
Wakati nikihitaji maji ya chemchemu, wewe unanipatia maji ya dimbwi. Utaniweza wapi? Alinitukana mbele za watu, kisha akaondoka. Niliumia sana. Nilisikitika sana mimi kuitwa mtumba. Nilifedheka sana. Na mimi siku moja nilitamani kuwa special. Sikukata tamaa. Niliendelea kujituma na baadaye nilipata mradi mdogo, nikaanzisha biashara yangu changa. Maisha kidogo ya kula ugali dagaa yalianza kunitokea. Sura yangu iliyokuwa ya mtumba kidogo ilianza kubadilika, ikaanza kuwa softi, kwa sababu nilihitaji kujipenda kutokana na tusi nililotukanwa la kuitwa mtumba, yani na maana nimetumika kisha nauzika tena. Iliniuma sana. Nilimpata mwanamke mwingine, nikasema huyu ndiye mwanamke wangu wa maisha na nitaamua kuishi naye. Ndiye mwanamke wangu ambaye nitamhitaji katika maisha yangu. Cha ajabu nilimwamini sana, nikamwachia kila kitu, mimi nikaenda kutafuta vingine. Na hiyo ni sehemu ya tatu ya stori yetu inayojulikana kwa jina la Huruma Yake. Tusubiri sehemu ya 4 tujue nini kiliendelea. Jina langu ni David Kundy,